Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo wa Ligi Kuu uliochezwa Novemba 22 mwaka 2018 kwenye Uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Yanga ambayo ilikuwa inacheza mchezo wake wa kwanza nje ya Dar es Salaam imeendeleza rekodi ya kutopoteza mechi msimu huu huku ikivuna alama 3 na kusogea nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu. Matokeo hayo yanaifikishia Yanga alama 29 ikiwaacha watani zao Simba kwenye nafasi ya tatu wakiwa na alama 26. Bao la Yanga lilifungwa na Heritier Makambo dakika ya 9 na kudumu nalo ndani ya dakika 30 kabla ya Mwadui kusawazisha kupitia Salim Aye dakika ya 39 huku Mrisho Ngassa akifunga pazia kwa kuifungia Yanga bao la ushindi. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amezungumzia matokeo hayo akisema,
Usiku kocha amepatia rapport ya mazoezi jinsi ilipatikana, nani alikuja, nani hakukuja. Katika siku 10, 12, 13 Ibrahim Haji.